Kanaitwa nini? Na Kizungu wasomi. Kanatoka kuna twingine sijui kama ni twa Kenya ama ni twa wapi, kanatoshana hivi. Kadogo sana. Hako ndiko kanakujaga kakikipu mtoto bisi huko kwa helicopter. Kanashika kanaambiwa go back, go back. Haya, sasa sisi tuko na simiti. Tuko na simiti. Na mimi nikwambia wakati huo nilikuwa connected sana na Mungu. Tuko na simiti tu, tunapanda juu. Haya. Oh, yeah. Ngai nĩ atũiguagĩra tha biũ kweli. Ah, bwana katoka. Halafu bwana baba yake. Unaona baba yake anachomoka mara moja kwa helicopter na saidile. Amevaa kanyasa kanafika hapo. Baba yake. Eh? Kakinyasa kanafika hapa. Kamzee kazungu sasa kamekuja huko na pesa kameoa likawa hivi na hivi. Eh? Halafu hebu sasa asikie hii kwanza, hii ndio ilinivuti kabisa. Eh? Eh? Baba akashuka. Ndege ikalala hapo, akarudi na gari ya mama. Mama alikuwa ameshafika huko na gari, sijui ilikuwa imelala ama inashikwa, I don't know. Mzungu akashuka, wakafunga ndege yao, kaenda na kamunyama kao, wakaingia kwa hii gari inaitwa nini? Fighter. Hii inaitwa unaona hiyo fighter, sijui inaitwa Succeed something. Wakaingia huko na mama. Sasa ndio mzee mwingine akatuambia wewe ndiye anakuwa bibi yake sana sana, wanakujaga na gari, wanaasha hapo, wanachukua helicopter wanaenda naye. Hapo sisi hapo mbele ndio nini? Ndio tunakula githeri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapo. Halafu githeri ya watu ya mjengo inapikwa pale. Ni moshi tu inapanda juu. Tukiangalia tu moshi tunasema kale na sigana. Lunch time haijafika tukakule githeri. Nakwambia ukweli. Alafu wakati tunaenda kukula githeri ni pale Mukoma, wakati tunaenda watu wanaenda kukula githeri, mimi nasema haijatosha, wacha nitafute mahali pa maombi. Naruka kwa septic. Kuna septic ilikuwa inachimbwa hapo. Mimi naruka tu na naangalia, hakuna mtu ananiona, hakuna mtu ananiona. Naruka kwa septic, hakuna mtu ananisikia. Naingia kwa maombi. Rabashanda baganda. Ni kwa shimo. Rabashanda baganda. Bwana utukuzwe, hakuna mwingine kama wewe. Niko kwa septic. Rabashanda baganda. Namaliza. Alafu napanda, napanda, hakuna mtu ananiona. Ninaenda, napata wanaume wamekula githeri. Namwambia mama niweke yangu. Hata wakati mmoja tulikuwa na mlidi Mukoma. Unakumbuka eh? Na naenda nawekewa githeri. Nakwambia kujiwekelea tu hivi. Sikiza, kujiwekelea tu hivi. Hey, mambo ile mbingu itanionyesha, my God. Nasahau kidogo mpaka na helikopta. Ile mambo mbinguni itanionyesha. Na ndio sababu nawaambia ndugu na wadada, kuna mahali tunaenda.